Injini haijapoa.
Ehe.
Ni michezo migumu tu tunayopambana nayo.
Ndio.
Tumetoka na Yanga, tukaja na Simba, na Azam ni timu kubwa, bado tunaenda na TRA.
Eh. Ndio. Ehe. Eh.
Ni michezo migumu tuliopangiwa.
Kwa ratiba imewabana sana.
Ratiba imetubana sana kutokana na michezo yote tuliopangiwa imefatana, alafu ni michezo migumu.
Okay. Imefuatana. Mm.
Timu bora tunayo kweli.
Ehe.
Kulalamika kuko.
Mm.
Hamna timu bora isiyolalamika.
Mm.
Si Yanga si Simba ni timu bora, lakini zinalalamika pia.
Mm. Mm.
Sio Singida tu.
Sio Singida. Kwa hiyo kilichotokea leo?
Kilichotokea leo nimekikubali.
Mhm.
Marefa wako fair, magoli ya uhalali.
Mm. Wako fair.
Leo wamechezesha marefa vizuri.
Ile penalty vipi ile?
Pale penalti hakukuwa na penalti kwa sababu mchezaji wa Azam alijiangusha.
Penalty ambayo Pascal Msindo alichezewa rafu.
Dhahiri ikaonekana hadi kwa watazamaji tulikuwa tunaangalia, na refa mwenyewe aliamua maamuzi sahihi, sio penalti.
Ah. Eh. Kwa hiyo Azam wasilalamike.
Magoli waliofunga Azam wamefunga ya uhalali, sida la uhalali.
Eh. Mm.
Yaani leo mpira umeenda vizuri.
Mhm.
Kipindi cha kwanza tumewashika Azam FC tukakufanya makosa.
Mm.
Kipindi cha pili wamepambana, ndio hivyo wamepata matokeo na sisi tumekosa matokeo.
Mm. Mm.
Na katika michezo kuna mavitu vitatu.
Ehe.
Kuna kushinda, kudraw na kufungwa.
Eh. Na kufungwa.
Mimi leo refa namuona yuko fresh.
Eh, unampa asilimia ngapi?
Kwa mimi Zawadi Nyembea, sijui kwa watazamaji wengine.
Kwenye 100 unampa ngapi?
Naweza nikampa hata 90.
90.
Kajitahidi, yani amefunika.
Hizo 10 kwa nini umeziacha?
10 nimeziacha, kuna vitu 10 nimeziacha, kuna vitu vidogodogo kote.
Au ndo kwa sababu ile penalty?
Kuna mchezaji wetu pale alifanyiwa faulu.
Mm.
Akaiangalia. Akaja akafanyiwa Azam faulu, akaiangalia, nikaona ka balance.
Amebalance.
Akaacha hii, akaacha na hii. Mimi kwa kweli shida, tatizo ni wachezaji tu wajipange, wawe serious, wajue wanatafuta nafasi ya ngapi.
Mm.
Kwa sababu Singida tunaipambania sana nafasi ya 4.
Mm. Nafasi ya 4 ndio malengo yenu.
Malengo yetu makubwa sana, tunaipambania nafasi ya 4.
Mm. Mm.
Hii michezo mingine iliyobakia, maanake mechi ijayo tarehe 5 tunakutana na TRA.
Mm.
TRA naye ni mchezo utakuwa mgumu.
Mm.
Tulitakiwa hiyo mchezo huu tupate hata point 3. Imetokea ndivyo sivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, TRA lazima kule tukachukue point 3.
Mm.
Ligi ni ngumu mama.
Eh.
Hii ligi ni ngumu. Ukikutana na Simba, ukikutana na Yanga, ukikutana na Azam, yani piga ua, roho itolewe.
Mm. Mhm. Mm.
Mtu hawezi kukubali kuacha point 3. Ndio maana nakwambia ligi ni ngumu.
Mm.
Hamna ligi lelelele.
Kwa bora nyie mmeridhika na nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 tunaweza tukarizika nayo kutokana na nini?
Eh.
Ligi ni ngumu.
Okay. Nyinyi mlishindwa kumfunga Simba.
Simba hatujashindwa kumfunga.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa marefa.
Ma.
Bahasha zilitembea.
Kwa hiyo tuseme nyewe mnaonewa,
Sisi katika kuonewa kwetu mara nyingi tunaonewa na Simba Sport Club.
Okay.
sio Azam.
Azam hawajatuonea. Kwao tumesare na tulitoka wote kwenye shirikisho. Tulikuwa wote tulikuwa tumechoka. Wao wamechoka, sisi tumechoka.
Mm.
Tukasare.
Mm.
Sasa wewe unavyoangalia mpaka sasa kwa hizi mechi mlizopoteza, mnaweza kupata hiyo 24 mnayoitaka?
24 tutaipata.
Eh?
24 tutaipata.
Kweli kabisa.
Tutaipata lazima na uhakika. Mungu atupe uzima na uhakika 24 tunaipata.
Basi shukrani sana.
Top 4.